Tatizo la kukithiri maji machafu yaliyotuama katika nyumba za Michenzani bloki namba 2 ni moja ya changamoto inayowapa wasiwasi wakaazi wa eneo hilo, hali ambayo inaweza kusababisha maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Wakizungumza na Alfatah TV, baadhi ya wakaazi wanaoishi katika eneo hilo wameelezea sababu iliyopelekea kutuama kwa maji hayo machafu pamoja na jinsi yanavyowaathiri.
Hali hii ya uchafu kiukweli imeshatuchosha. Imetuchosha kwa vipi? Kwa sababu kila baada ya muda tunafanya mchango kama jumba hapa, tunachanga pesa kwa ajili ya kushughulikia hii karo. Lakini makosa makubwa yalitokana na baada ya kutengenezwa huu mnara hapa, ndio makosa mengi yametokea, kwa sababu kuna chemba kubwa ambayo inaendea kule, inayoingia kuendea pwani, imeziba. Sasa hata tukifuata uongozi wa ZSSF kwa ajili ya kuja kutusaidia hapa, naona hakuna kinachoendelea kikubwa, tunafanya kila kitu wenyewe. Yani muda mrefu sana, na sisi watu wa chini hapa ndo tunaathirika zaidi kiukweli, kwa sababu mpaka umeona hii hali hii tumefika tumetia kifusi hapa, maji yalikuwa mpaka mlangoni kule. Sasa tumechangishana na mwenzangu huyu tukafanya maarifa ya kutengeneza hapa, ndo kidogo imekuwa afadhali, lakini sasa hivi kisho kikubwa ndo kipo kwa huku.
Haya matatizo haya siku zote ya makaro haya, unaona. Hizi nyumba kwanza zishachoka, nyumba zetu najua za zamani, na zishazidiwa na watu, watu wamezidi hayo matumizi ya karo. Sasa sisi hapa kila yakiziba maji kama unavyoona pale, kila likiziba tunatoa pesa zetu. Makaro pesa tunatoa wenyewe, tushachoka, hatuna pesa za kuzibiwa makaro kila siku, tushachoka.
Wageni hawajui vipi majumba haya vipi yanavyotumika. Unaweza kumkuta mtu anachukua pedi yake anatupa katika karo, ana flash. Pedi ikiingia katika bomba inavimba. Anachukua Pampers anatia katika karo, ana flash. Kwa hiyo inavimba. Unakuta mpaka chupa za drop katika makaro. Na ukizama bomba zenyewe ni nyembamba, sio kama bomba ambazo pana kama mabomba makubwa, mabomba madogo. Kwa hiyo yale mabomba yanazidiwa. Kwa hiyo yanapozidiwa kila siku maji yanakuwa yanajaa.
Naye sheha wa shehia ya Mwembe Shauri Abdallah Ali Abdallah amesema hali hiyo ni ya kudumu kutokana na kuchakaa kwa miundombinu ya kupitishia maji machafu.
Hali ya mazingira katika eneo hili hapo kwa kweli si nzuri, na tunajitahidi kwa wenzungumza na wenzetu watu wa manispaa, wanakuja wanazibua, lakini hili tatizo kwa maeneo ya majumba Michenzani ya maendeleo ni jambo la kudumu, kwa sababu miundo mbinu ya hapa sasa hivi ishachakaa ya kizamani. Kwa hivyo lazima ifanywe miundo mbinu mpya ili kuweza kuliondoa hili tatizo. Hapa panaweza kusafishwa kila baada ya muda, ukisafishwa hata mwezi mmoja miwili, itarudi tena hali hii. Na zaidi ya matangi wananchi waliojenga hapa chini yanachangia, kwa sababu hata maji yakijaa hawazimi mpaka wanakaa na maji yanachanganyika na uchafu, inakuwa hali kila siku. Na kipindi hichi cha jua pia inakuwa afadhali, lakini kipindi cha mvua ndo panazidi kuwa hali mbaya hapa.
Kwa upande wake, afisa uhusiano Baraza la Manispaa Mjini ndugu Seif Ali Seif ameelezea hali inayosababisha maji hayo yaliyotuama pamoja na mikakati waliyojiwekea.
Tatizo kubwa ambalo lilikuwa pale, zile chemba ni kongwe, na sasa hivi huduma imekuwa kubwa kutokana na watu, ongezeko la watu na huduma zimezidi kuongezeka, na maana wananchi ndio tunawaomba kwamba kutokana zile chemba ni kongwe, basi wasitie vitu ambavyo vitavyosababisha kunasa vitu mule. Zile chemba wajibu wake ni kupitisha maji machafu tu, wasiingize kitu kingine ambacho kitachosababisha ile tundu kuziba, kwa sababu ile chemba ni za zamani, na maana tundu zile bomba zilizopitishwa ndani zilikuwa si kubwa kutokana na idadi ya wingi wa watu mwanzo ulivyotengenezwa. Lakini sasa hivi wananchi, kutokana na ongezeko la wananchi au ongezeko la huduma, zile chemba zinafanya kazi kubwa tofauti na zilivyokuwa. Sasa tunafika wakati mwingine tunaomba wananchi kwamba zitumike kwa kazi moja tu ya kupitisha maji machafu, wasiingize kitu kizito kama Pampers, sijui vipolo, wasiweke mule. Ikiingia Pampers au kipolo, ile tundu lazima itaziba, na maana ikiziba na inatokea sababu ya chemba kufloat. Sasa hivi tunachokifanya Baraza la Manispaa Mjini, tunaweka mifuniko katika chemba zote zilizoko wazi ili kuepusha usumbufu wa chemba kuziba. Ndio kitu kikubwa ambacho kwa sasa tunachokifanya, kwamba chemba zote zilizokuwepo katika maeneo ya majumba yote, kuanzia majumba Mjerumani, Michenzani, yote tunaweka chemba.
Hata hivyo, amefafanua juu ya Baraza la Manispaa wanavyoshirikiana na masheha wa shehia katika kuwapatia taaluma wananchi kwa lengo la kutunza mazingira.
Kama Baraza la Manispaa Mjini tunatoa elimu kwa wananchi wote kupitia sheria husika Jinsi gani ya utunzaji wa mazingira, kuangalia jinsi gani tunaboresha mji wetu, na ndio maana tunajitahidi kuwakatizia kamati za shehia kuwaita ili nao waweze kutoa elimu kwa wananchi. Pale inapobidi huwa tunafanya mikutano ya hadhara na wananchi katika maeneo husika ili tuweze kutoa hizo huduma.
Suala la kuyatunza mazingira sio la baraza la manispaa pekee, kwani ni la kila mwananchi kufanya jitihada ya kuyahifadhi ipasavyo mazingira kwa kudumisha usafi wa maeneo kwa lengo la kuepukana na maradhi ya mlipuko. Radhia Khamis, Alfatah TV.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.